Us to pray, then we are going to hear the word of God.
Nataka tuombe, alafu tutashiriki neno la Bwana.
Almighty Father, in the name of Jesus, we come in your presence this morning.
Baba, katika jina la Yesu, tuko mbeleni yako asubuhi ya leo.
We thank you that you are with us,
Tunakushukuru kwa sababu uko pamoja na sisi.
and we bless your name that you are ready to bless us.
Twabariki jina lako ni kwa sababu uko tayari kutubariki pia.
We commit ourselves into your holy hands,
Tunajipeana mikononi wako mtakatifu,
that Lord, you are going to put your words in our mouths,
kwamba Bwana utaweka neno lako midomoni mwetu
and you are going to give us utterance of speech.
na utatupatia unenaji Bwana.
We also pray that, Lord, you prepare our hearts
Tunaomba ututengenezee roho zetu ili tupokee neno lako,
that we may receive your word, and that it bears fruit for the glory of your name.
ya kwamba itazaa matunda kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako.
As we continue sharing the word, be with us,
Tunapoendelea kushiriki neno lako katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Say amen.
Semeni amen.
So today we are going to be sharing on a very important topic
Leo tunashiriki kwa mada ambayo ni ya muhimu sana
in line with leadership, how to elect the right kind of leaders.
kulingana na uongozi, vile tunavyoweza kuchagua viongozi ambao wanafaa.
In some cases, we are supposed to appoint,
Wakati mwingine tunafaa kuwa point ama kuwasema tu, kuwachagua ya.
okay? And other times we are supposed to do an election.
Na wakati mwingine tunafaa kufanya uchaguzi.
But doing it without knowledge
Lakini kwa sababu ya wakati mwingine tukifanya bila maarifa inaweza kuwa si nzuri.
may not be appropriate. And therefore today I wanted to share
Kwa hivyo leo nataka tushiriki neno la Bwana
the word of God on qualities of a good leader.
ya kwamba kiongozi mzuri anafaa kuwa aje.
That is going to be our message today.
Hiyo ndio utakuwa ujumbe wa leo.
The qualities we are supposed to look into a good leader.
Kile ambacho unafaa kuangalia kwa kiongozi ambaye anafaa.
So wherever you are doing an election or you want to do an appointment,
Wakati tunapofanya uchaguzi ama tunataka kuchagua tu,
you are supposed to look on some kind of qualities in a person.
kuna zile vitu tunavyofaa kuangalia katika mtu.
In our country, we are continuing to suffer
Katika nchi yetu tunaendelea kuangamia kwa sababu kila uchaguzi yote
after every election. And the people we have elected now have started working.
ni kwa sababu wale watu ambao tumechagua wanaanza kufanya kazi,
We normally start crying and complaining,
tunaanza kulia na kunung'unika, tukisema ya kwamba hawafanyi ambalo linalofaa.
saying that they are not doing the right things. And in most cases, we are the people to blame.
Lakini wakati mwingine sisi ndio wakulaumiwa, sio viongozi wetu, lakini sisi wenye kuwachagua.
Not our leaders, but we who elected them. And in the Church of God, we also have leaders, and God brings leaders in the work of the ministry.
Na katika kanisa la Bwana tuko na viongozi pia, na Mungu analeta viongozi kwa sababu ya huduma.
And we have been given the responsibility of lifting them up to those positions.
Na tumepewa jukumu kuwainua katika hizo viti.
Therefore, it is very important that we give God the best leaders we are able to give him.
Na kwa hivyo ni maana sana ya kwamba tumpatie Mungu viongozi wazuri ambao tunafaa kumpatia.
And as I have said, this can be done through appointment
Na kama nilivyosema, hii inaweza fanyika juu ya kuguza mtu tu ama kuwa appoint mtu tu ama kupitia uchaguzi.
or through elections. And therefore, I want us to share this very important message on qualities of a good leader.
Na kwa hivyo nataka tushiriki ujumbe wa maana sana kuhusu kiongozi kamili anafaa kuwa aje.
First of all, I want to give a definition or explain who a leader is.
Kwa hivyo nataka niwaelezee kiongozi ni nani.
When we talk about leadership,
Tunapoongea kuhusu uongozi,
every time you mention a name leader,
wakati wowote ukitaja jina kiongozi, ni nini inakuja kwa mawazo yako?
what comes into your mind? What usually comes into our minds,
Ile inapokuja kwa mawazo yetu,
we think of somebody who is leading,
tunafikiria mtu anayeongoza,
somebody who is in front and walking before others,
mtu ambaye ako mbele na anatembea mbele ya wengine
with a view of leading them somewhere.
akiwa na lengo la kuwapeleka mahali.
It is somebody who has got some kind of foresight
Ni mtu ambaye ako na uzito fulani
and has got some destination in his mind.
na ako katika mawazo yake ako na hekima fulani, ako mbele yetu na anatupeleka mahali.
He is before us and is taking us somewhere. Usually, a leader influences people that he is leading
Wakati wote kiongozi ana uwezo wa kuwaelekeza watu ambao anaowaongoza
towards a particular vision.
kushika maono fulani.
You have a vision, you have a destination that you want to take the organization
Uko na maono, uko na hatima ambayo unataka kupeleka hiyo watu wako ama kanisa,
or a church, and therefore you are leading people towards fulfilling the vision.
na unataka watu waongoze watimize hiyo maono.
A leader usually leads, guides, and directs.
Kiongozi anaongoza, anaonyesha njia, anafaa aonyeshe njia,
He's supposed to show the way. He's supposed to guide the congregation of the people that is leading
Aelekeze watu ambao anaongoza
into fulfilling the vision,
ili waweze kutimiza maono yake, ili kutimiza maono
into fulfilling the purposes of the church or organization that he is leading.
kwa sababu ya kanisa ama ile kikundi anachoongoza.
Leaders are required everywhere,
Viongozi wanahitajika mahali pote, hata nyumbani kwetu.
even in our homes. The Bible talks of the man being the head of the house.
Tunapoongea kuhusu baba ambaye mkuu wa nyumba,
It means that the man in the house or the man in the family is supposed to be the head
inamaanisha kwamba mzee wa nyumba na mzee ambaye anafaa kuwa kiongozi ama kuwa kichwa, na anafaa kuwa kiongozi.
and is supposed to be the leader. Leaders are required everywhere.
Viongozi wanahitajika mahali pote.
In communities, we need leaders every place.
Katika mahali tunapoishi tunahitaji viongozi mahali pote.
For example, we have got a chief,
Kwa mfano tuko na chifu, tuko na viongozi wengine katika mahali tunapoishi.
we have got other leaders in our communities. Also, we need leaders
Pia tunahitaji viongozi katika makampuni.
in companies. We need leaders in churches and schools.
Tunahitaji viongozi katika kanisa, katika shuleni.
Without leaders, there will be confusion.
Bila viongozi kutakuwa na kuchanganyikiwa.
And that is why it is important to get the right kind of leaders
Na hiyo ndio sababu ni ya maana sana tupate viongozi wanaofaa
and people who can be able to influence others
na watu ambao watakuwa na uwezo wa kuelekeza wengine katika njia inayofaa.
in the right direction. And therefore, even in the Bible, we can see great leaders there.
Na kwa hivyo hata katika Biblia tunaona viongozi wa nguvu sana.
I will not be going deeper into that, but I want to mention that in the Bible,
Tutakuwa tukiingia ndani yake. Nataka kuguza ya kwamba katika Biblia
usually we have three main leaders in the Bible.
tuko na viongozi watatu sana wa maana.
One type of a leader in the Bible is a king.
Mfano wa kwanza ni mfalme.
The king was usually appointed by people through the influence by God himself.
Mfalme alikuwa anachaguliwa na watu kama wameelekezwa na Mungu.
God usually influenced people and they were able to elect or appoint their leaders.
Mungu anaelekeza watu ndio waweze kuchagua viongozi wao.
And also in the Bible we see other leaders, they are the priests.
Hata katika Biblia tunaona viongozi wengine walikuwa makuhani.
And the first high priest that we know that officially was inaugurated by God
Na kuhani mkuu tunayemjua ambaye alichaguliwa na Mungu kihalali alikuwa Moses.
was Moses. And then we have other leaders like the prophets.
Na tuko na viongozi wengine kama manabii.
And when we go into the Bible, you're going to discover how they came into their positions.
Tunapoingilia katika Biblia tutaona vile waliingia katika viti vyao.
God used different ways of appointing these people.
Mungu alitumia njia mingi sana za kuchagua hawa watu.
And their main purpose of being there
Na sababu kubwa wao kuwa pale
was to lead God's people in various ways.
ilikuwa waongoze watu wa Mungu katika njia tofauti.
The leaders are very important, brethren.
Viongozi ni wa maana sana,
Very, very important. Leaders are very important.
viongozi ni wa maana sana kanisa.
And the best leader we ever had
Na kiongozi mzuri sana tunayekuwa naye ni Yesu Kristo kama mfano.
is our Lord Jesus Christ. When you study how he carried the church, how he founded the church, and where he left it,
Tunapoona vile alipoongoza kanisa na mahali alipoiacha, tunaona kiongozi wa maana.
we see a great leader. And because of his excellent leadership,
Na ni kwa sababu ya uongozi wake mzuri sana kanisa liko vile lilivyo leo.
the church is what it is today. It's because the kind of foundation he laid
Ni kwa sababu aliweka misingi thabiti ambayo inasimama mpaka leo.
stands even today, because he had prepared the leaders.
Ni kwa sababu alikuwa ametayarisha viongozi.
You can even remember when he was living,
Unakumbuka hata wakati alipokuwa anaondoka,
how he transitioned the ministry to Peter
vile alipoachia kanisa Petro, wakati alimuita
when he called him and told him to take care of his sheep.
na akamwambia shughulikia hawa kondoo wangu.
He values leadership.
Alikuwa na maana sana ya uongozi.
Leaders are very important because they provide vision and direction to the organizations where they lead.
Viongozi ni wa maana ni kwa sababu wanapeana maono na njia kwa wale ambao wanaongoza.
Yes, they provide vision and direction to the people that they lead.
Wanapeana maono na njia kwa watu wale ambao wanaongoza.
For example, can you imagine that we could be gathered here?
Kwa sababu hebu fikiria, tumekusanya hapa,
There is nobody who called us to come here, and there is nothing we have come to do.
hakuna mtu alituita hapa na hakuna kitu tumekuja kufanya.
What kind of meeting that could be?
Hiyo ni mkutano wa aina gani?
It is very important that people have leaders.
Ni maana sana ya kwamba watu wakuwe na viongozi.
And when there are two categories of people in this world,
Na tuko na aina vile na aina mbili ya watu katika hii dunia.
there are leaders and there are followers.
Kuna viongozi na kuwa na wafuasi.
And if you are a follower, there is no way you can be able to convert yourself.
Na kama wewe ni mfuasi, hakuna vile unaweza jifanya kuwa, hata kama wakati mwingine viongozi wanatengenezwa,
Though sometimes leaders are made, but there are people who are not naturally follow others.
lakini kuna watu tu kazi yao ni kufuata.
So we are saying that a leader can give vision.
Tunasema ya kwamba kiongozi anapeana maono Kanisa la PEFA iko na maono
PEFA Church has got a vision. And the vision is stated, we have got a vision statement for our church.
na tuko na hiyo document ya maono
And we build on the same vision.
na tunajaa katika hiyo maono.
PEFA Kasarani Jubilee Cathedral, we also have vision.
PEFA Kasarani Jubilee Cathedral tuko na maono na kuna mambo mengi tunafanya, kuna vitu vingi tunaweka
And there are many things we are doing. There are many goals we are accomplishing towards fulfillment of our main vision.
ili tukaweza kufikia matimizo yetu.
Therefore, the pastor, who is Reverend Bishop Chokera here,
Kwa hivyo our pastor Bishop Shokela
and the other leaders that are working alongside me,
na viongozi wengi wanaofanya nyuma yake,
we are working towards fulfillment of that vision.
tunafanya kazi ili tukaweza kutimiza ile maono, na maono yetu ni wazi.
And our vision is very clear. Then, maybe in future we may have time to explain again to the church.
Labda wakati unaokuja tutakuwa na wakati wa kuelezea kanisa.
Our vision is very well documented.
Maono yetu iko vizuri sana, imeelekezwa.
We have got a strategic plan
Tuko na mpango wa kuwafikia
that we normally follow.
ambao tunafuata.
Every year, every 5 years, we work on a strategic plan.
Kila mwaka tunaweka mpango mpya.
And right now, as we share, one of the major things that we are doing, the project we are doing within our vision,
Na saa hii tunapoongea, jambo kubwa sana tunafanya katika yale maono ni hii kanisa.
is this church. And therefore, as a pastor, I'm supposed to direct and guide
Kwa hivyo mimi kama mchungaji nafaa niwaonyeshe njia na niwaelekeze ndio mkaweze kutimiza yale maono.
you towards fulfilling that vision. And I thank God because you have stood with me.
Na nashukuru Mungu ni kwa sababu mmesimama pamoja na mimi.
Also, leaders are important
Hata kwa hivyo pia viongozi ni wa maana, ni kwa sababu wanaleta mwelekeo katika vikundi wanavyoongoza.
because they bring order in organizations. There cannot be confusion when there is leadership.
Kukiwa na viongozi hakuwezi kuwa na mchanganyiko.
And every place where people are gathered and they want to do something, if there is going to be fulfillment of what they want to do,
Na mahali popote pale, wakati mahali ambao watu wamekuja pamoja na wanataka kufanya kitu, kutakuwa na kuwafikia ambao wanatarajia kuwafikia,
and if there is not going to be confusion, there must be a leader.
na kwa kama hakutakuwa na mchanganyiko, lazima kuwe na kiongozi.
Just the other day, there is this ongoing strike by our professors in our universities.
Kama siku iliyopita kuna mgomo wa maprofesa wa university,
And we see some guys there standing before them, and they are shouting with some banners.
na utaona watu wamesimama mbele yao na wanapiga makelele wakishika hizo mabango,
And they want something done by the government.
wanataka serikali ifanye kitu.
They have leaders there.
Ni kwa sababu wako na viongozi pale.
So for something to succeed, so there's no confusion, there must be leaders.
Ndio jambo fulani lifaulu, kukosa mchanganyiko lazima kuwe na viongozi.
Another very important thing that leaders do
Ingine ya maana sana viongozi hufanya ni kwa sababu ni wanaleta kukua.
is that they promote growth. You are going to move from the stage where you are
Unaelekea kutoka mahali huko unaenda kiwango kingine, ni kwa sababu unataka kuwa unakuwa.
to the next level because you are focused towards growth. You are always, always, always thinking on how you can move from this level to the next level.
Unakaa chini uone unawezaje kutoka hapa uende katika hiyo level nyingine, na uko na maono ambayo umeweka na unataka kuyafikia.
And you have got set goals that you want to accomplish. And therefore, as the leader leads us towards fulfillment of the goals,
Na kwa hivyo viongozi wanapotuongoza katika kuwafikia yale maono,
we accomplish and fulfill our mission.
tunaenda kuwafikia maono yetu.
Therefore, it promotes growth in the organization
Kwa hivyo inaleta kukua kwa kikundi ama kwa kanisa kama kanisa letu.
or a church like ours. Also, leaders inspire others towards the objective.
Hata pia viongozi wanafanya wengine wawe na motivation, Wanaweka wengine nguvu.
They inspire others. For example, when our chairman, the project chairman, stands here
Kwa mfano wakati chairman wetu wa maendeleo
and starts articulating the vision that we have towards fulfillment, completion of our project,
anapotupa mawazo vile anapotuelekeza vile tunafaa kukamilisha ile kanisa, kwa mfano tunasikia tuko na, anatuweka nguvu, anatuweka nguvu.
we are motivated. We feel encouraged. When we see things being done,
Tunapoona mambo yanafanyika
we are really encouraged and feel like moving forward.
tunasikia tumetiwa nguvu na tunasikia kwenda mbele.
So they inspire us.
Kwa hivyo wanatupa motisha.
Leaders inspire others
Leader wa viongozi wanapatia wengine motisha ili wafanye hata mambo makuu.
to do even greater things because they are going to help us accomplish things.
Ni kwa sababu wanatusaidia kuwafikia mambo mengi.
And when we witness the progress being made,
Na wakati tunapoona kwamba kuna maendeleo inaendelea, tunahisi ya kwamba tunafaa kufanya mingi zaidi.
we are encouraged to do even greater things. They speak to us positively,
Wanatuelekeza kwa njia ambayo ni ya ukweli, Wanatuelekeza inafaa ni vipi inavyofaa tufanye hivi.
showing how possible it is to do. Even what appears like some big project that we may not be able to accomplish.
Hata inapoonekana ni kama ni jambo kubwa sana ambalo hatuwezi, lakini wakati wanaongea kwa njia inayofaa na wanatuambia kwamba inawezekana, tunahisia kwamba tunafaa tuifanye.
But when we speak positively, encouraging and telling us it is possible, we are inspired to do it. Also leaders, they drive us to progress.
Hata pia viongozi wanafanya tukue, tuende mbele.
We are moving from one stage to the next stage
Tunaendelea kiwango kimoja hadi kingine kwa sababu wanatutia nguvu.
as they encourage us. Therefore, we see it is very, very important to have leaders, not only pastors, but in our church like here,
Na kwa hivyo tunaona ni ya maana sana kuwa na viongozi, sio tu wahubiri wa wachungaji, kwa mfano kanisa kama hili, lakini kwa viwango vyote.
but across the board. And I want us now to read the scripture in the Bible, in the book of Numbers,
Nataka tusome Biblia katika kitabu cha Hesabu,
chapter 27, verses 16 and 17. Numbers
Hesabu
27,
mlango wa 27
yes, 16,
mstari wa 16
and also verses 17.
na pia 17.
Amen.
Amen.
I want us to read from verse 16.
Nataka tusome mstari wa 16.
The Bible says, "Let the Lord, the God of the spirits of flesh, set a man over the congregation,
Biblia inasema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote na aweke mtu juu ya mkutano,
who may go out before them and go in before them,
atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao,
who may lead them out and bring them in,
atakayewaongoza watokapo
that the congregation of the Lord may not be like sheep which have no shepherd."
na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji.
Now I want us to look in this perspective.
Nataka tuangalie hii kwa njia hii.
God
Mungu
is in need of leaders.
ako na hitaji na viongozi.
If you look at the Old Testament,
Tukiangalia Agano la Kale,
you are going to see so many cases where God guided his leaders,
tutaona mahali kwingi Mungu aliongoza viongozi wake,
people that were in higher authority,
watu ambao walikuwa katika viwango vya juu,
also to get other leaders to work alongside them.
ili wakapata viongozi wa kufanya kazi pamoja na wao.
In this case here, we see the servant of God, Moses.
Na kwa mfano hii tunaona mtumishi wa Mungu Musa, Mungu anamwelekeza
God is guiding him to be able to appoint somebody to help him in ministry.
akateue mtu ili aende kumsaidia katika huduma.
And he was told in verse 16 to set a man over the congregation.
Na mstari wa 16 aliambiwa, weka mtu awe juu ya mkutano.
Set a man over the congregation.
Weka mtu awe juu ya mkutano.
Now, it means that it's going to take somebody
Inamaanisha atachukua mtu
from among the people and set him apart, that this person may be a leader
katikati ya watu wale wengi na amweke kando, ya kwamba huyu mtu akuwe kiongozi ambaye atakuwa akiongoza mkutano.
who will be guiding these people. If you go to verses number 17, he said he will be going out before them and go out before them and go in before them.
Mstari wa 17 inasema atakuwa akienda mbele yao wakitoka na aende mbele yao wakirudi.
That he may lead them out and bring them in.
Awaongoze wakitoka na waongoze wakirudi.
This gives us a picture of a leader.
Hii inatupatia mfano wa kiongozi ya kwamba mnapofanya kitu,
That when you're doing something, you want to do something, somebody is going to guide you.
ukifanya kitu kuna mtu anawaongoza.
In Israel, remember that we are moving from the land of captivity to the land of promise.
Katika Israeli, kumbuka walikuwa wanatoka katika nchi ya utumwa na mpaka nchi ya ahadi,
And Moses was even about to die.
na Musa alikuwa karibu kufa.
He was giving them somebody who could be able to guide them from there.
Alikuwa anampatia mtu ambaye atawaongoza kutoka hapo.
And the Bible says that God says this man will be guiding them out and guide them in.
Na Biblia inasema ya kwamba huyu mtu atawaongoza wakitoka na huyu mtu atawaongoza wakirudi.
This gives us a picture of a leader
Hii inatupatia picha ya kiongozi
who is going to be over all the things that they do.
ambaye atasimamia mambo yote ambayo yanafanyika.
And then he closes that verse by saying
Na anafunga hiyo mstari kwa kusema
that the congregation of the Lord may not be like sheep which have no shepherd.
ya kwamba mkutano wa Bwana usikuwe kama kondoo ambao hawana mchungaji.
God wants his people to have leaders.
Kwa sababu Mungu anataka watu wake wakuwe na viongozi.
Even in this church, God wants his people to have leaders.
Even katika hili kanisa, hata katika hili kanisa Mungu anataka watu wake wakuwe na viongozi.
That is why today we are going to appoint, today we are going to elect.
Na ndivyo siku ya leo tunaenda kuwachagua.
And I want us to elect and choose Strong leaders.
Na nataka tukichagua tuchague watu ambao wako na nguvu, wako na misingi.
In the case of Joshua here,
Ukiangalia katika kesi ya Joshua, hakukuwa na shauku.
there was no doubt. Moses had worked with him for about 40 years.
Musa alikuwa ametembea na yeye kwa miaka 40.
At his side, at all those years, he had gained a lot of experience.
Hiyo miaka yote alikuwa na ujuzi mkuu sana, na alikuwa anajua vizuri sana
And he knew him very well. And when God was telling him, set him aside,
ya kwamba Mungu alipomwambia amweke kando,
already the testimony was there.
kulikuwa pia na ushuhuda.
Also, as we go to elect and choose leaders today,
Tunapoendelea kuchagua viongozi leo,
we should know that God is needy on leaders,
tujue kwamba Mungu anahitaji viongozi, na ndivyo tunaifanya siku ya leo.
and that is why we are doing it today. I also want us to read a scripture in the book of 1 Samuel,
Nataka tusome pia Biblia katika Samueli wa kwanza mlango wa 16.
chapter 16. 1 Samuel chapter 16,
Samueli mlango wa kwanza,
mlango wa 16,
Samueli wa kwanza mlango wa 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13.
from verses 1 to verses 13. I'll read.
Yeah, wacha asome kwanza.
Now, the Lord said to Samuel, "How long will you mourn for Saul, since I have rejected him from being over Israel? Fill your oil with wine, and go. I am sending you to Jesse the Bethlehemite, for I have provided myself a king among his sons." Now I want you to note that.
Nataka ushike hiyo.
God here says he has already provided for himself a leader
Mungu hapa anasema ashajiteulia kiongozi kwa sababu yake katika nyumba ya Jesse.
in the house of Jesse. Let's continue.
Tuendelee
Verses 3.
mstari wa 6 wa 3.
Then invite Jesse to the sacrifice, and I will show you what you shall do. You shall appoint for me the one I name you. I want you to see that. I will show you what you shall do.
Uone hiyo, nitakuonyesha utafanya aje.
God is involved in what is happening.
Mungu anashughulika kwa ile ambayo inafanyika.
When choosing leaders, what God is revealing to us here is that he is interested in what we are doing.
Unapochagua watu, Mungu anatuonyesha nini hapa? Ni kwa sababu ni ya kwamba anahusika sana na ile ambayo tunafanya.
So today, as we go to elect or appoint leaders, we should know that God is interested in what we are doing.
Tunapochagua viongozi leo, tujue ya kwamba Mungu anahusika sana na vile tunavyofanya.
As we do it, remember that God is with us there.
Tunapoifanya tujue ya kwamba Mungu hapo pamoja nasi.
And then he says, anoint for me the one I name for you.
Ya kwamba anasema niteulie ambaye nimechagua kwa sababu yenu.
It means that it's the one who is going to choose.
Inamaanisha ni yeye atachagua.
When we are just going to be there to lay our hands on that,
Sisi kazi yetu tu ni kuwekelea mikono kwa hiyo,
confirming on the choice that God has made.
kuweka alama kwa yale ile ambayo amechaguliwa na Mungu.
Let's go to verse 6.
Mstari wa 6,
So it was when they came that the Lord that looked at Eliab and said, surely the Lord's anointed is before him. But the Lord said to Samuel, do not look at his appearance or at the height of his stature, because I have refused him. For the Lord does not see as man sees, for man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Now I want you to see here that God has got some quality that is after.
nataka uone ya kwamba Mungu kuna kile ambacho anaangalia.
We as human beings, we normally look at the outward things.
Sisi kama wanadamu tunaangalia na macho ya kimwili.
Maybe how strong this man appears, maybe how he is dressing, maybe some other things that are attractive to us.
Huyu mtu ako na nguvu aje? Huyu mtu amevaa aje? Ama mambo ile ambayo inatuvuta macho.
But God is telling the servant of God, a servant here, he's telling his servant here, Samuel,
Lakini Mungu anaambia mtumishi wake Samueli hapa,
when he was trying to anoint the brothers to David,
wakati alipojaribu kuteua madugu wa Daudi,
he said, of all the brothers, he said that that one I've rejected.
kwa madugu wao wote Mungu akasema hao nimewakataa.
When they had all passed, and there was none, he asked Jesse, is there any other?
Wakati walipopita wote na hakuna mwenye alikuwa amebaki, akamwambia Yese, kuna mwingine.
And he told him there is another boy who is looking after animals there.
Akamwambia kuna kijana yangu ambaye anaangalia wanyama.
Then he said, call him, bring him here.
Akasema muite, mulete hapa.
And when he came, God confirmed
Ya kwamba Mungu akaweka hakikisho
that it is David that wanted to be king.
kwamba ni Mungu, ni Daudi Mungu alitaka akuwe mfalme.
Now the Bible says that God looks into the heart,
Biblia inatuambia kwamba Mungu anaangalia roho, sio kwa macho ya kimwili.
not the outward appearance. So it means that as we go to elect or appoint,
Hiyo ni kumaanisha tunapoendelea katika uchaguzi,
there are some qualities we are supposed to look onto.
kuna yale mambo tunapoangalia,
The qualities that please the Lord.
kuna yale mambo Tunaangalia ambaye unafurahisha Mungu.
You look in the Bible, in many cases when leaders were being elected,
Tukiangalia Biblia, wakati mwingi, wakati viongozi walikuwa wanachaguliwa,
God always pointed on a very important quality.
Mungu aliangalia jambo moja la maana sana.
Look in the book of Acts chapter 6.
Angalia kitabu cha Mitume katika mlango wa 6,
He talked about somebody who is Holy Ghost filled.
akaangalia mtu ambaye ako na roho,
He talked about somebody who is wise.
akaangalia mtu ambaye ako na hekima.
And therefore there are some qualities that God is looking for.
Na kwa hivyo kuna mambo Mungu anaangalia.
He's not looking at the outward appearance.
Haangalii unakaa aje kimwili, anaangalia mambo ya kiroho
He's looking at the spiritual qualities and things that bring integrity to the person.
na mambo ambayo inaleta hali ya ukamilifu katika huu mtu.
And therefore, it is very, very important that we consider it seriously
Na kwa hivyo ni ya maana sana ya kwamba tuangalie kwa hakika.
that God wants the person that he chooses
Mungu anataka mtu ambaye amechagua akuwe kiongozi,
to be a leader, be a person who takes this responsibility with seriousness
mtu ambaye anachukua mambo kwa umakinifu.
and does the purposes of God.
Na hiyo ndio sababu ya Mungu.
Now I want us to look onto this very, very important area.
Nataka tuangalie mahali ya maana sana.
What to look for in a good leader. What to look for in a good leader.
Tunafaa tuangalie nini kwa kiongozi mzuri.
And I want us to be very keen here.
Nataka tuangalie kwa makini,
In addition to the scriptures in the book of 1 Timothy,
tukiambatanisha na maandiko katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa 3 na Tito wa kwanza,
1 Timothy chapter 3 and Titus chapter 1, here we see the qualifications of being spiritual leaders.
tunaona kiongozi wa kiroho anafaa kuwa aje.
But I am now not going into that now.
Lakini siendi hapo saa hii.
I shared this message when we are appointing our elders.
Tulishiriki katika hiyo maneno, katika hilo neno wakati tulikuwa tunateua viongozi.
But now, in addition to those qualities, in the book of 1 Timothy chapter 3 and Titus chapter 1,
Lakini tukiangalia Timotheo wa kwanza na Titus chapter 1 mlango wa kwanza,
these are the other areas we are supposed to consider today as we elect our leaders.
tunafaa tuangalie haya mambo katika kuchagua viongozi wetu leo.
Number one, is this person growing?
Ya kwanza, huyu mtu anaendelea mbele.
We are supposed to consider spiritual growth.
Lazima tuangalie kuendelea mbele kiroho.
Usitupatie mtu mbilikimo, somebody who is a spiritual dwarf. God.
Ni mtu ambaye anatenda neno la Bwana, mtu ambaye anaendelea katika neno, mtu ambaye anaonekana kwa mikutano,
A person who is growing. A person who attends meetings. A person who has some desire to grow.
mtu ambaye ako na matamanio sana ya kuendelea.
I believe each one of us here, you know a friend in the ministry or department where you are,
Ninaamini kila mmoja wetu hapa, unajua marafiki katika mahali ambapo uko,
but usually has a desire for the things of God.
ambaye ako na shauku kwa sababu ya maneno ya neno la Mungu, na huyu mtu anaendelea kiroho,
And this individual is spiritually growing. He has a desire for the things of God.
ako na matamanio ya mambo ya Mungu, ni mtu wa maombi, ni mtu wa neno,
It's a prayerful person. It's a person of the word. It's a person who is committed to the ministry.
ni mtu ambaye amejipeana katika huduma, anaonekana kwa sababu ya Mungu na kwa sababu ya kanisa.
He is available to the Lord and to the church. I know in your heart knows somebody has given himself or herself to the ministry
Najua roho yako inajua mtu ambaye amejipeana sana kwa sababu ya huduma katika eneo ya kukua.
on the area of growth. He is not spiritually stagnated because he seeks to grow.
Si mtu ambaye amekaa mahali pamoja, ni kwa sababu anatafuta kukua.
But we are looking for quality number one.
Kwa hivyo tunaangalia jambo la kwanza, ni mtu anayependa Mungu na ako na matamanio ya kukua, kuendelea, na au anataka wakati wote kuenda katika level nyingine.
He must be somebody who loves the Lord and has a desire to grow, to move from the level he is to the next level. You know, there are some of us who got saved
Kuna watu ambao waliokoka miaka mingi iliisha, lakini wamekaa tu mahali pamoja, hawaendelei.
many years back, but they remain stagnated. We are not growing because we don't desire to grow.
Ni kwa sababu hawana tamani ya kuendelea.
The Bible tells us that we should desire the word
Biblia inasema lazima tutamani neno ndio tuweze kukua kiroho.
so that we can be able to grow spiritually. So it must be somebody who is spiritually grown,
Lakini kwa hivyo lazima akuwe mtu ambaye anakuwa kiroho, mtu ambaye amekamilika kiroho.
somebody who is spiritually mature. Quality number two is a person of integrity.
Ya pili ni mtu ambaye ako na msimamo, mtu ambaye tabia zake ya hiyo mtu si haina swali.
The character of that person is not questionable. The integrity of the individual is not questionable.
Tabia ya hiyo mtu haina maswali.
It is somebody who is accountable to others.
Ni mtu ambaye anajukumika kwa wengine,
It's somebody who walks in holiness and righteousness.
mtu ambaye anatembea kwa utakatifu, mtu anaogopa Mungu,
It's somebody who fears the Lord. It's somebody who does not cheat.
mtu ambaye hadanganyi,
He His integrity cannot be questioned.
Tabia yake haina swali,
He walks uprightly before the Lord.
anaenda kwa njia inayofaa katika Bwana.
I believe in the church you know those people
Ninaamini kanisa mnajua hao watu,
who can be called even fanatics for the things of God.
watu ambao wanaweza mpaka abu kwa sababu ya kujihakia kwa sababu ya neno la Mungu.
They are committed. They are committed to God, and they are ready to do anything to protect and walk in righteousness.
Wamejipeana kwa Mungu na wanaweza fanya kila kitu ndio waweze kulinda hili neno la Mungu.
Number three, he should be a man of influence.
Ya tatu ni mtu ambaye anaweza vuruta wengine.
I remember the servant of God Maxwell says that
Mtumishi wa Mungu Maxwell alisema
leadership is influence, nothing more, nothing less.
uongozi ni kuvuruta watu.
Influence is very important.
Kuvuruta watu ni kitu ya maana sana.
I know you know within the group,
Najua unajua katika hiyo kikundi yenu,
maybe kwa kina mama, maybe kwa vijana,
kama ni wamama ama vijana, mnajua kweli
you know in the church, you know somebody who is influential
katika kanisa unajua mtu ana uwezo wa kuvuruta watu kwa ile group ambayo iko ndani yake.
in the group that you belong. Among the youth, if you ask the youth today,
Katika wanayudhi, tukiita wayudhi leo,
they know individuals in their group who are influencing others.
wanajua mmoja wao ambao wanavuruta wengine,
And you know what kind of influence?
na unajua ni uvurutaji wa aina gani
You have to ask yourself, who are they influencing?
wanawavuruta wanavuruta watu gani,
They are influencing their team to do the right things, because you can influence people to do the wrong.
wanavuruta watu wao ndio wafanye inayofaa. Ni kwa sababu unaweza pia wavuruta wafanye mambo mabaya.
When you look for influence, we are looking for somebody.
Unapoangalia kuvuruta, tunaangalia mtu.
When he says something within the team, they will listen to you and they will do what you have told them to do.
Tunaposema kitu kama kikundi, watakusikiza na watafanya vile umewaambia wafanye.
So I believe in the church we know individuals who are influencing the groups where they are.
Na hivyo naamini kanisa tunajua watu ambao wako na uwezo wa kuvuruta wengine.
And as we go to elect or appoint leaders today,
Tunapochagua viongozi wetu leo,
we are going to appoint somebody we know that is influencing those people.
tunajua tunaleta mtu ambao ako na uwezo wa kuleta wengine.
That is very important.
Hiyo ni ya maana sana.
Number four, he should be having positive attitude.
Ya nne, awe na nia inayofaa.
It is somebody that believes things can happen.
Ni mtu ambaye anaamini mambo inayofanyika.
When you talk about having positive attitude,
Tunapofanya kusema kuhusu nia inayofaa,
we are thinking about somebody who is optimistic.
tunasema ni mtu anaona mambo kwa njia inayofaa.
Somebody who has got active faith.
Mtu ambaye ako na imani, unaamini jambo linaweza fanyika.
You believe something can happen. You can tell people that let us move.
Unaanza ambia watu wacha tuende, inawezekana.
It is possible. When people are murmuring and saying we cannot do it,
Wakati watu wananung'unika wanasema haiwezekani, unawanyamazisha, unaambia wacha tuende mbele.
you quiet them and tell them, let us move forward. A very good example in the Bible of a person who had this kind of attitude.
Mfano mzuri katika Biblia kwa mtu ambaye alikuwa na hii nia nzuri.
You remember the spies that were sent by Moses?
Unakumbuka wale spies walipotumwa na Musa,
When they came, they brought very negative information.
wengine walileta habari ambayo si ilikuwa ya kuhuzunisha,
They thought they brought to discourage the people.
wakaweza kushusha watu moyo.
But there were two people, Joshua and Caleb.
Lakini kuna watu wawili, Joshua na Kalebu, walikuwa na nia ambayo ni nzuri.
They had a positive attitude. They are the kind of people we are going to let.
Kwa hivyo watu ambao tunachagua leo,
People who see things on the other side.
watu ambao wanaona vitu kwa njia ambayo ni nzuri.
When other people are saying this is hard to do, this is impossible,
Wakati watu wanasema hii haiwezekani, hii ni ngumu, wanasema hii inawezekana.
they believe it is possible. A building like this one we are doing here,
Hiyo kama mjengo tunaofanya hapa
you know, it really requires our commitment, it requires a lot of money.
inahitaji pesa mingi sana.
And if there are faint happens, you can look at this and say, oh, but we cannot make it.
Na kama wewe ni wa roho soft, ni wa roho nyepesi, kama wewe ni wa roho nyepesi unasema haiwezekani.
We need somebody who can be able to tell people, let us move on, it's possible.
Tunataka mtu ambaye anasema inawezekana, wacha tuende mbele, inawezekana.
Where God is going to provide money, we are going to complete this work.
Tunaenda kumaliza hii kazi.
Those are the kind of people we need.
Hao ndio viongozi tunahitaji.
Attitude is very important to individuals.
Nia mzuri nzuri sana kwa mtu, na sio tu kwa viongozi, lakini kwa kila mtu.
Not only for leaders, but to every one of us. If you have got negative attitude, it is going to capture your life and you cannot be able to progress.
Kama uko na nia mbaya, itaenda kukufunga maisha yako na hautaenda mbele.
But when you got a positive attitude, it is going to cause you to risk.
Lakini wakati nia yako ni nzuri, inakufanya hata
And as you risk, you are going to see progress in your life.
na hata unapolipa gharama utaenda kuona ushindi wa Bwana.
Very, very important. The other point is that you should have people skills.
Yenyewe ni ya maana sana. Hiyo ingine lazima akuwe ni watu ambao wako na uzoefu, anaingiana na watu, ako na uwezo wa kuingiana na watu.
Anaingiana na watu. He has got people skills. There's somebody who knows how to stay with people.
Ni mtu anajua kuishi na watu, mtu anaongea na watu vizuri,
Somebody who can talk to people well. Somebody who can attract people by the way he talks.
mtu ambaye anaweza vuta watu wakiongea,
And he knows how to deal with people.
Na anajua kufanya kazi na watu.
Let me tell you, brethren, organizations have been destroyed
Wacha niwaambie wapendwa, tumeona makampuni zikianguka kwa wakati mdogo sana,
in a very short time by people, by leaders who do not have skills.
ni kwa sababu ya watu ambao hawaigiani.
They do things that usually disrupt the whole organization,
Wanafanya mambo, wanafanya kikampuni yote isafaratike, inafanya mambo isiendelee, wanashusha watu moyo ambao wanafanya kazi na wao.
cause things not to move, discourage the people they are working with, and in a very short time you see the work is not moving.
Kwa wakati mdogo sana unaona kazi haiendelei.
Why? Because they don't know how to interact and how to stay with the people.
Ni kwa sababu huyu viongozi hawaingiani vizuri na watu.
No, there are people wanakanga ni kama wako na miiba. You know, there are people usually wanachoma choma wale wengine.
People live like they have thorns, wako na mimba.
God help us.
Mungu atusaidie.
So you should be somebody who can interact with people easily,
Tujue na watu, kuwe na watu ambao wanaingiana na watu vizuri, ambao wanafanya urafiki na watu,
somebody who is people friendly, somebody who can be able to deal with people in a peaceful manner.
mtu ambaye anafanya kazi na watu kwa amani.
I know you know those people.
Najua mnawajua.
And God is going to help us and guide us.
Mungu atatusaidia na kutuongoza.
Another very important quality as we look for leaders,
Ingine ya maana sana tunapotafuta viongozi,
leaders usually hate the status quo.
hawapendi vile hali iko sasa, wanataka kuona ukuaji.
They want to see progress. I believe you know such kind of people among us.
Najua mnajua watu kama hao, hata wewe unajijua.
And even you yourself, I know. You got those qualities of a leader in you.
Kama uko na hiyo uongozi,
You normally don't want things to remain the same way.
hautaki mambo ikae pale, unataka kuona mabadiliko.
You want to see change. Fathers in our home want to see change.
Mababa katika nyumbani zetu wanataka kuona mabadiliko.
Mothers in our home, they want to see change.
Wamama katika nyumbani wanataka kuona mabadiliko.
We don't want to see things remain the same way.
Hatutaki kuona vitu vimekaa tu vile.
The people who are leaders, they hate things remaining the same way.
Watu ambao ni viongozi wanakataa mambo ikae tu vile iko.
That is why there is usually a difference between a leader and a manager.
Na ndio kuna tofauti kati ya kiongozi na msimamizi.
Managers usually manage the things to remain the way they are or to make them the way better, but usually they don't deal with change.
Wasimamizi wanataka mambo ikae tu vile walipewa, hawatakaji sana sana mabadiliko.
But leaders usually want change.
Lakini viongozi sana sana wanataka mabadiliko.
You see something is going down this way,
Ukiona kitu inafanyika hivi,
they can even try to guide and tell you, no, don't do it this way, do it this way.
wanakuja wanakuambia hapana, usifanye hivi, geuza ufanye hivi vingine.
They want things to be done in a particular way so that you can have progress.
Wanataka mambo ifanye kwa njia tofauti ndio tuwe na maendeleo.
They want to change the things the way they are being done so that it can be better.
Wanafanya kubadilisha vile mambo inafanyika ndio itaweza kufanyika kwa njia inayofaa.
So as we appoint or elect leaders today,
Kwa hivyo tunapochagua viongozi leo,
give us people who hate the status quo.
tupatie watu ambao hawafurahishi na vile mambo iko.
They want change.
Wanataka mabadiliko.
The other point is very important.
Ingine ya maana sana,
These leaders usually go an extra mile.
viongozi wanaendaka hatua ingine.
That is what Kenyans today call kujituma.
Hiyo ndio Kenya wanaita kujituma.
Eh? Yeah, somebody is always ready to move.
Mtu ako tayari kusonga mbele.
You are not there to be pushed by anybody.
Si hauko pale kusukumwa na mtu.
You are committed to what you have been called to do by the Lord.
Umejitoa kwa sababu ya ile Mungu amekwambia ufanye.
You sacrifice towards that call.
Unatoa gharama ni kwa sababu ya ile umepewa.
And when you are given responsibility, you go an extra mile.
Na wakati umepewa jukumu, unaenda hatua hatua kando.
You can even do it better than the person who sent you.
Unaweza ifanya hata kwa ufanisi zaidi kuliko vile mtu alikutuma ufanye.
And we really need such kind of people.
Na tunahitaji viongozi kama wale katika hili kanisa.
In this church, as we appoint leaders, please give us people who usually send themselves,
Tunapochagua viongozi, tafadhali mtupe watu ambao wanaenda kujituma, watu ambao wanajituma zaidi,
who are self-motivated. Someone that does not require somebody to push you all the time.
mtu ambaye hata hahitajiki kusukumwa kila wakati, ako tayari kwenda hatua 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 mbele na afanye zaidi hapo hata kuliko vile inatakikana.
Is going to go an extra mile and even do more than is required of him. Those are the leaders ambao mkienda mtatupatia those kind of leaders.
Tunataka mkienda, you give us those kind of mtupatie viongozi kama hao.
Another very important point about a leader that we want, you should have self-discipline.
Ingine ya kiongozi lazima akuwe na nidhamu.
Self-discipline is very important to a leader
Akuwe na nidhamu yeye mwenyewe, kwa sababu bila nidhamu
because without self-discipline, is going to be very careless with time,
atakuwa hashughuliki na wakati,
is going to be very With the time,
Hashughuliki na ulimi wake,
is going to be very careless with appointments.
atakuwa hashughuliki na ushauri na huo uteuzi.
So you should be somebody who is self-disciplined.
Kwa hivyo akuwe mtu ambaye ako na nidhamu.
When he says, I'm going to do something, he works very hard to accomplish it.
Akisema tunaenda kufanya kitu, anafanya kazi kwa bidii aiafikie.
So please give us people who are self-disciplined.
Kwa hivyo tafadhali mtupe watu ambao wako na nidhamu.
Not somebody who touches this then jumps to another thing.
Sio mtu anaguza hii alafu anarukia ingine.
There are people who are focused into accomplishing the will of God.
Ni mtu ambaye ako na anaweka macho yake kwa katika kutimiza mambo ya Mungu.
I know you have church people in our department and ministries.
Najua tuna watu kama hao, tupatie watu kama hao.
Please give us those people. Also, we need somebody who is loyal to higher authority,
Kwa hiyo pia tunahitaji mtu ambaye atafanya kazi na ofisi kuu, ambaye anafanya anafuata, ananyenyekea.
is loyal, is obedient, is submissive. You know, there are some leaders, you see somebody like is very effective,
Unajua kuna viongozi wengine yes, mtu wako sawa kabisa na anaweza kuhudumu vizuri sana, lakini kwa bahati mbaya huyu mtu hawezi tii,
can be able to serve very well. But unfortunately, the person is disobedient to authority, does not submit to the pastor, he does his own things, is a lone ranger.
hanyenyekei kwa pastor, anafanya mambo yake, yeye anafanya kazi kivyake tu.
You need to submit to the authority.
Lazima unyenyekee katika uongozi wa juu.
When the pastor tells you do this, or leaders in your department or ministry tells you do this,
Pastor akikwambia fanya hivi, ama huduma yako ikikwambia fanya hivi,
you should do what they have told you, and you should honor and respect them.
ufanye venye wamekwambia ufanye, na lazima uwaheshimu na uwapee heshima.
Therefore, as we look for leaders today, or any other day that we may desire to elect a leader,
Tunapotafuta viongozi, hata siku nyingine hata tunapokuwa tukichagua viongozi,
look for people who usually submit under authority.
tuangalie viongozi ambao wananyenyekea kwa uamuzi wa juu.
In our country, we have had challenges.
Katika nchi yetu tumekuwa na changamoto, ni kwa sababu kwa wakati mrefu
Because for a length of time, the vice president or deputy presidents,
wasaidizi wa rais
usually they have problems with the high authority.
wanakuanga na shida na uongozi wa juu,
And it has never been very easy for Kenya.
na haijai kuwa rahisi kwa sababu ya nchi ya Kenya, na hatutaki hiyo shida ikuje katika kanisa.
And we don't want those problems to come into the church. People who can be able to submit to high authority.
Tunataka watu wa kunyenyekea kwa uongozi wa utawala wa juu, tupatie wa viongozi kama hao.
Give us those kind of leaders. We should also have somebody who is teachable.
Pia tukuwe na mtu ambaye anaweza fundishwa.
A teachable somebody, a teachable leader is one who can sit down and be told what to do and does it.
Mtu ambaye anaweza fundishwa, kiongozi ambaye anaweza fundishwa ni mwenye anaweza keti chini asikize vile anafundishwa jinsi ya kufanya kazi.
He can be rebuked and can change.
Anaweza kukemewa na anaweza badilika.
There are some people, when you try to correct them,
Kuna watu ukijaribu kuwaonyesha njia,
instead of taking the correction positively,
badala ya wachukue hiyo onyo,
they act like you have hurt them.
wanaonekana ni kama umewaduga mwiba.
Give us somebody who is teachable, and you cannot be teachable unless you are humble.
Mtupatie mtu ambaye anaweza funzwa. Hauwezi kuwa wa kufundishwa kama hauko wa kunyenyekea.
If somebody who is not proud, a humble person, give us that kind of person.
Mtu mwenye hana malingo, mtu mwenye unyenyekevu. Tunataka mtu kama huo.
The other person that we need, he should be somebody who can solve problems.
Mtu mwingine tunataka ni mtu ambaye anaweza suluhu katika matatizo.
He should be a problem solver.
Mtu ambaye anasuluhisha mambo, mambo ikiwekwa mbele yake, anaweza kuifanyia kazi.
When an issue is brought before him, he can be able to deal with it. These are some of the kind of leaders we need.
Mtu anaweza peana hoja.
The other leader that we need, as this is very important, somebody who can be able to handle stress.
Kiongozi mwingine tunahitaji ni ya maana sana, mtu mwenye ambaye anaweza kushughulikia mawazo yake.
Tunaita nini? Stress. Msukumo wa mawazo.
Msukumo wa mawazo ya
Yes. And this usually happens to all leaders.
na inafanyika kwa kila viongozi wote, na inaweza kuwa na shida sana.
And it can be very serious. You know, you become a public figure.
Unaweza kuwa ni mtu ambaye
A leader is a public figure.
unajua kiongozi ni mtu ambaye ni wa umati,
And everybody is looking at you to make a small mistake,
na kila mtu anakuangalia. Unafanya makosa kidogo, watu wanakuletea changamoto,
you are criticized. People don't appreciate what you have done.
watu hawakubali ambayo umefanya.
And there are so many narratives, even fighting, you know.
Hata wakati mwingine pia wanakupiga vita,
And because of those wars, you see the leader sometimes can have a lot of stress.
na kwa sababu ya hizo vita unaona kwamba anaweza kuwa na msukumo wa mawazo sana.
If you don't have the capacity to withstand the stress,
Kama hauwezi kuwa na uwezo wa kusimama msukumo wa mawazo, inaweza leta huduma chini.
it is going to affect the ministry. So usually when the leaders are being given positions, I tell them, kausha ngozi.
Kwa hivyo naambia watu, naambia viongozi wanapochukua kazi, make your heart, be a hard skin.
Hey. Let your skin be as hard as that of a rhino,
Mfanye ngozi yako ikuwe gumu kama ile ya rhino ama ile ya nini.
and indeed that of a crocodile, because it is obvious that arrows are going to be shot at you.
Ni kwa sababu lazima mishale itarushwa,
So you must be able to withstand stress.
lazima usimame msukumo wa mawazo.
And lastly, but not least, you should be free from personal problems.
Ya mwisho, lazima ujaribu kwa
Personal mashida mingi.
shida mingi zako.
You see, a leader has got so many problems.
Kiongozi anaweza kuwa na shida mingi sana, shida ni mingi kabisa, na unataka kuongoza watu.
Mashida ni mingi. And you want to lead people. When you got so many problems, you are not going to lead people well.
Wakati uko na shida mingi sana, hauwezi ongoza watu vizuri.
They normally say, if you've got problems, you are going to cause pain to other people.
Tunasema kama uko na mashida, unaletea watu wengine ushungu.
Therefore, deal with your problems first before you become a leader.
Kwa hivyo shughulikia shida zako kwanza kabla ukuje ukuwe kiongozi.
So these are the kind of qualities that we are looking for
Haya ndiyo mambo ambayo tutakuwa tukiangalia kupitia neno la Mungu,
from the Word of God. Even as we have said in the book of 1 Timothy chapter 3
ama kama tulivyosema Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza wa tatu na Tito mlango wa kwanza.
and Titus chapter 1. This covers the spiritual qualities of a leader.
Hii inaleta mahitaji azime viongozi tunapokuwa nao,
But if you look at the points that I've given you,
lakini ukiangalia yale maneno nimewapatia,
they are a subset of what is required.
inaleta ukamilifu wa mambo ambayo inahitajika.
Therefore, today as we go to elect or to appoint leaders, please us give us the best.
Kwa hivyo siku ya leo tunapofanya uchaguzi ama kuchagua viongozi, tupatie yule ambaye anafaa zaidi, tupatie mwenye anafaa zaidi.
Give us the best. So that the ministries in our church,
Ndio huduma katika kanisa letu, Sunday school, wazee, wamama na wanayuthi, tukuwe na viongozi kamilifu ambao watatupeleka katika kiwango kingine.
our Sunday school, men, women, and the youth can have strong leaders who will be able to take us to the next level. We want our church to change, our culture in this church to change,
Tunataka kanisa yetu ibadilike, mambo ya kufanya kazi katika hili kanisa ibadilike, na viongozi tunaowachagua leo,
and the leaders that we are going to appoint today, these are the leaders who are going to work alongside the church board
hao ndio watafanya kazi na uongozi wa kanisa, na sisi wote kama kanisa tulete ubadiliko kamilifu katika kanisa ambayo italeta utukufu kwa Mungu.
and work with you as congregation in the church to bring total change in our church that is going to bring glory to the Lord. I say, may the Lord bless you.
Nasema Mungu awabariki.
Thank you very much.
Asante sana. Yeah.
Let us do Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Let us please do as is expected of us, and the Lord will be glorified.
Wacha tufanye tunapohitajika kuifanya, na Mungu atapewa utukufu.
Thank you and God bless you.
Asante sana na Mungu awabariki.
Asante, asante, asante.
Asante sana.